Wazazi wangu wa kike, ninawaomba tuvae mavazi ya heshima, tuheshimu watoto wetu na tuheshimu ndoa yetu. Saa zingine mnaingia kanisani, kifua kiko wazi, miguu na mapaja yako wazi. Si heshima kwako wewe. Ikiwa hauoni uko uchi, usije ukafanyika mtego kwa wengine. Kinachokufanya unavaa longi iliyokubana ni kutamani kukaa na wengine wa kiume ambao sio mabwana zako. Ikiwa unapenda ndoa yako, utavaa kiheshima ili uheshimu mumeo. Lakini kama unapenda wanaume wengine, utavaa nguo ambayo inaonyesha uchi wako. Kwa hivyo ninakushauri, na usiposhaurika nitakulazimu ukiingia New Life ufunge leso. Sababu kanisa ni lazima itofautishwe na club. Ni sawa watu wa Mungu? Saa zingine naweza nikasimama na ubiri, ukiangalia kule ama ukiangalia kule unaona mwanadada akiwa uchi. Kweli hakuwa anajua nguo yake ni fupi, si alijua? Ni kweli? Asifiwe Yesu. Mbona mnijibu? Mbingu itanijibu tu. Si alikuwa anajua amevaa nguo fupi? Kuna mwanadada ambaye hajui kwamba akiketi afunge miguu yake, si wanajua? Kwa hivyo huyo mtu anakaa uchi ili pasta wewe uone, uache Pasta Sara uende umwambie I love you. Nitakufunika leso badala ya kukuambia I love you. Na sio kwamba mimi tu, wakati hauoni haya ukiwa uchi, inamaanisha roho ulionayo imetumwa kwa ajili ya kuangusha huyo jirani yako ama madhabahu. Na wakati unavaa hivyo, mtoto wako je? Na yule mume? Na unajua mume akiingiwa na roho ya ukahaba atataka uvae kama kahaba. Alafu atakaa na wewe kama kahaba, sio kama mke. Alafu kahaba haoleki. Akishakaa na wewe kama kahaba atakuacha. Na wafundisha injili ngumu. Badala ya kuja na nguo unafunika nayo magoti yako ukiingia kanisani, shona nguo ndefu, jiheshimu na uheshimu Mungu. Najua ninawakosea, lakini nitawakosea tu mpaka turudi kuwa kanisa. Hatuwezi kuvaa ni kama tunaenda club na tumeenda kwa Mungu. Ni nini inakuwasha ambapo usipovaa nguo ya kukufunika uchi unaona uko smart? Nani amesema smartness ya mwanamke ni uchi wake? Si tujifunze kwa mataifa ya nje, hawana nguo na hawana ndoa. Siku moja tu utaona nikiingia ninahubiri na kwambia wewe toka, nenda na huyo Asha akufunike nguo urudi. Na kama hautaki, unaona mimi ni mbaya, ni sawa. Heri nihubirie watu watano, lakini tumuone Mungu. Najua nyinyi watu wa Mungu mnakuja hapa kwa sababu Mungu yuko. Si ni kweli? Si mmetoka mbali? Mungu akitoka hapa hamutakuja. Kwa hivyo heri wewe ukasirike usije, lakini Mungu akae hapa.
Mwingine ataacha ulevi, atakuja tu.